Yuboxtv.
Malkia Elizabeth Alexandra Mary Windsor alizaliwa huko Mayfair, London tarehe 21 Aprili miaka 1926 iliyopita. Wachache walitabiri kwamba angekuwa malkia, lakini mnamo Desemba 1936 mjomba wake ambaye anafahamika kwa jina la Edward VIII alijiondoa kwenye kiti cha ufalme na kwenda Marekani kwa Wallis Simpson. Baba yake Malkia Elizabeth alikuwa Mfalme George wa VI ama Lilibet kama ambavyo alijulikana katika familia. Alirithi kiti cha ufalme akiwa na umri wa miaka 10 tu. Itakumbukwa katika muda wa miaka mitatu Uingereza ilikuwa katika vita na Ujerumani ya Nazi. Malkia Elizabeth na dadake mdogo alifahamika kwa jina la Princess Margareta walitumia muda mwingi wa vita katika jumba la Windsor Castle baada ya wazazi wao kukataa mapendekezo ya kuhamishiwa Canada. Baada ya kufikisha umri wa miaka 18, Elizabeth alitumia muda wa miezi 5 kwa huduma ya usaidizi wa jeshi na kujifunza ufundi wa msingi wa ufundi wa magari na ustadi wa kuendesha. Alianza kuelewa Esprit de Corps ambayo hustawi licha ya shida. Wakati wote wa vita ya Nazi, Malkia Elizabeth wa pili alikuwa akiandikiana barua na binamu yake watatu, Philip, mkuu wa Ugiriki, ambaye alikuwa akihudumia katika jeshi la wanahamiaji la kifalme. Mapenzi yao yalistawi na wenzi hao walifunga ndoa huko Westminster Abbey mnamo tarehe 20 Novemba mwaka 1947 na mkuu huyo akichukua jina la Duke wa Edinburgh. Katika kipindi cha miaka 74 ya ndoa, Philip alimtaja Malkia Elizabeth wa pili kama nguvu zake na msingi wake kabla ya kifo chake kutokea mwaka 2022 ambapo alifariki akiwa na umri wa miaka 99. Mwaka 1948, Malkia Elizabeth wa pili na Mfalme Philip walibahatika kupata mtoto wao wa kwanza ambaye walimpa jina la Charles, akifuatiwa na Princess Anna ambaye alizaliwa mwaka 1950, akafuatiwa na Prince Andrew ambaye alizaliwa mwaka 1960 na Prince Edward mwaka 1964. Kati yao wote hawa wanne waliwapa wazazi wao wajukuu 8 na vitukuu 12. Historia ya Malkia Elizabeth inaturudisha nyuma mwaka 1952 akiwa binti mfalme, yaani Princess Elizabeth, alifanya ziara nchini Kenya ambapo alikuwa akimwakilisha mfalme aliyekuwa mgonjwa. Mara tu kijana wa mfalme Philip alipotangaza habari kwamba baba yake amefariki, Princess Elizabeth alirudi London mara moja kama malkia mpya. Anakumbuka ilikuwa ni aina ya ghafla sana ya kuchukua na kufanya kazi bora zaidi uwezavyo. Hayo ni maneno ya marehemu Elizabeth wa pili wakati akifanya mahojiano. Malkia Elizabeth alitawazwa huko Westminster Abbey mnamo tarehe 2 Juni mwaka 1953 akiwa na umri wa miaka 27 tu, mbele ya watazamaji wa rekodi ya wakati huo wa TV iliyokadiriwa kuwa na zaidi ya watu milioni 20. Kwa kushirikiana na umma, Malkia Elizabeth wa pili alifanya marekebisho katika utawala wa kifalme kwa enzi hii isiyo na upendeleo. Ahadi yake kwa Jumuiya ya Madola ilikuwa ya kudumu. Alijitahidi kutembelea kila nchi ya Jumuiya ya Madola angalau mara moja. Kama ilivyo furaha, huzuni pia ilishika nafasi katika maisha ya Malkia Elizabeth wa pili. Inakumbukwa mwaka 1992 ulikuwa ni mwaka wa majanga, yaani Annus Horribilis kwa Malkia, kwani moto mkubwa uliharibu Windsor Castle, makazi binafsi na ikulu ya kazi, lakini pia ndoa tatu za watoto wake zilivunjika. Aidha, mwaka 1997 baada ya kifo cha Princess Diana kilichosababishwa na ajali ya gari huko Paris, Malkia alikosolewa vikali kwa kuonekana kusita kutoa majibu hadharani. Kitu kikubwa ambacho kitakumbukwa kutoka kwa Malkia Elizabeth wa pili ni kuwa alikuwa na utaratibu wa kufanya kikao cha kila wiki na waziri mkuu wake katika kipindi chote cha utawala wake. Malkia Elizabeth wa pili aliyehudumu muda mrefu zaidi nchini Uingereza amefariki akiwa Balmoral akiwa na umri wa miaka 96 baada ya kutawala kwa kipindi cha miaka 70. Hii ni taarifa iliyotolewa na jumba la kifalme siku ya Alhamis, Septemba 8 mwaka 2022. Katika familia ya kifalme kuna kitu kinaitwa Operation London Bridge. Je, kitu hiki ni nini? Mara tu Kifo cha Malkia kitakapothibitishwa, katibu wake binafsi siku ya kifo chake inayojulikana kama D-Day atampigia waziri mkuu na kumjulisha kwamba daraja la London limeshuka, kuashiria kupita kwa mfalme. Habari hiyo itasambazwa kwa nchi 15. Tangazo la kifo pia litawasilishwa kwa mataifa yote yanayounda Jumuiya ya Madola, wakati tahadhari juu ya hilo itatumwa kwa chama cha wanahabari cha Uingereza na vyombo vya habari kote ulimwenguni. Kengele ya dharura ya kitaifa ambayo haitumiki sana itawashwa, huku nanga zitaruhusiwa tu kuvaa mavazi meusi. Nembo nyekundu ya BBC pia itageuka kuwa nyeusi, huku vituo vyake vya redio vitacheza tu mziki usiokera. Wakati huo huo, mtu anayetembea kwa miguu aliyevaa nguo za maombolezo atatundika kipeperushi nje ya jumba la Buckingham akiarifu umma juu ya kifo cha Malkia. Familia ya kifalme pia itasambaza habari sawa kwenye wavuti yake rasmi. Bendera zote nchini Uingereza zitashushwa hadi nusu mlingoti, huku viongozi wote wakitakiwa kuvaa kitambaa cheusi cha inchi 3.25 kwenye mkono wao wa kushoto. Mfalme Charles, mtoto mkubwa wa Malkia Elizabeth II, ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 73, anakuwa ndiye mkuu wa nchi katika maeneo 14 ya Jumuiya ya Madola. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tutakumbuka mengi sana kutoka kwa Malkia Elizabeth wa Pili. Hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv.